Kwa majina naitwa Fatuma Sanda, ni katibu wa Umoja wa Vijana Wilaya ya Ubungo. Sisi kama Umoja wa Vijana Wilaya ya Ubungo, kuelekea shamra shamra za 9 Disemba, tumeamua kuanzisha rede. Rede hizi zinawagusa wadada wote ndani ya wilaya ya Ubungo. Nia na dhamira kuona tunawakusanya pamoja, wanafurahi pamoja, lakini pia kubadilishana mawazo. Lakini jambo jingine, michezo pia ni utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo kama Umoja wa Vijana tunatekeleza ilani kupitia michezo ya wanawake, hasa rede, hasa kwa wilaya ya Ubungo. Wapenzi wengi ni kwa upande wa michezo ya wanawake ni wa kike. Kwa hiyo rede hii ambayo leo mimi nimekuja kuwa mgeni rasmi kati ya Makurumla na Mburahati, rede hii inachezwa ndani ya kata zote 14. Kwa hiyo ndani ya kata 14 wachezaji wako uwanjani pamoja na marefa wanaendelea na mchezo huu. Tunatafuta mshindi wa kwanza, wa pili na watatu ambao tutakwenda kuweka kilele chake tarehe 9 Disemba. Lakini sio hivyo tu, kama Umoja wa Vijana tutumie fursa hii za kipekee kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takribani kama mwezi uliopita ameweza kutuwezesha kwa wilaya ya Ubungo bilioni 3.2 ambazo fedha hizo zinakwenda kujenga madarasa 151 ndani ya wilaya ya Ubungo, na madarasa hayo tayari yanajengwa, na sisi kama Umoja wa Vijana tumekwenda kushiriki ujenzi huo na tumeweka nguvu kazi. Sio hilo tu, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais. Amekuwa rais mnyenyekevu kwa wananchi wake, rais msikivu, lakini pia rais anayewatafutia maendeleo wananchi wake wa Tanzania. Lakini kwa upande wa sisi wanawake, nikiongelea hasa wanawake, Mheshimiwa Rais ameendelea kutuamini. Tukiangalia wakuu wa mikoa wanawake, tuna mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema anachapa kazi, tunaye mkuu wa mkoa wa Tabora naye ni mchapa kazi, naye ni mwanamama. Lakini pia tunao wakurugenzi wanawake nao wanachapa kazi. Lakini pia ndani ya chama ameendelea kuwaamini watendaji ndani ya chama wanawake nao wanachapa kazi. Niseme tu sisi kama wanawake hatutamwangusha Mheshimiwa Rais, tuko naye bega kwa bega kuhakikisha anafanikiwa. Kikubwa tuendelee kumwombea. Lakini nitoe wito kwa Umoja wa Vijana Wilaya Ubungo. COVID, wimbi la 4 la COVID ilipo, ingawa bado halijatukumba, ni wajibu wetu sasa tuhakikishe tunakwenda kuchanja. Japo kuchanja ni hiari, lakini itatusaidia kutukinga. Mimi binafsi tayari nimekwisha chanja, na toka nimechanja mpaka leo sijapata matatizo yoyote. Kwa hiyo niwatoe hofu vijana wenzangu, wanawake kwa wanaume, twendeni tukachanje. Tukamuunge mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alitokeza hadharani na kuudhihirishia umma kuwa chanjo ile ni salama. Nami niungane naye, chanjo ile ni salama, haina madhara yoyote. Mwisho, nitoe agizo kwa makatibu wote wa vijana ndani ya wilaya Ubungo, ndani ya kata 14, kuhakikisha tunashiriki kikamilifu zoezi la sensa ya makazi linalokuja mbele yetu. Tuhakikishe kama Umoja wa Vijana tunakwenda kuhamasisha watu na kuwapa elimu wananchi wetu waende wakajiandikishe. Tukitoa elimu hiyo, watu wetu wote watahesabiwa na watakuwa na takwimu sahihi. Tuepuke zana potofu. Wako watu wanaongea maneno ya kuchochea au ya kuwavunja watu moyo. Tuwaambie sensa ni zoezi la kitaifa na litafanyika kwa nchi nzima. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama Umoja wa Vijana tuhakikishe tunahamasisha wananchi wetu waende wakahesabiwe. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, na leo tunaendelea na rede kuendelea shamra shamra za 9 Disemba. Ndani ya miaka 60, ingawa wakati uhuru unapatikana tulikuwa tujazaliwa, lakini tulioyaona baada ya kuzaliwa mpaka hapa tulipofikia ni mengi. Serikali yetu imefanya kazi na bado inaendelea kufanyika, na yajayo yataendelea kutufurahisha zaidi sisi kama wananchi. Tukacheze kwa amani na furaha, sawa? Lengo letu ni kufurahi pamoja, lakini pia kukutana pamoja. Si mmeona kama leo tumekutana na mimi, si furaha? Kwa hiyo naomba kusiwe na ugomvi wote wala isitokee vurugu yoyote. Na siku zote asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo tukubali matokeo. Nawatakia mchezo mwema, asanteni.